Asante kwa wote ambao tupo nao kwenye kipindi hiki muda huu. Asante kwa cameraman, asante kwa director wa kipindi hiki Nelly Slim Thug. Cameraman wetu Peter 255 Telespori, unaweza kumfollow kwenye Instagram page yake kwa jina hilo la Peter Telespori 255. Na unaweza kunifollow pia kwenye Instagram page yangu ambayo ni Blandina nukta, unaika nukta, nukta, kijinukta ting, Lukindo. Unaweza kumfollow pia Malikia Wahuba kupitia Malikia, sio Malkia, Malikia Wahuba. Unaweza kutufollow pia kwenye Instagram page yetu ya kipindi hiki cha Utamu wa Pwani ni utamu_wa_pwani. Pale uweze kujionea vipindi mbalimbali ambavyo vinaruka hewani. Na pia unaweza kutufollow kwenye Instagram page ya Thinkers TV. Kuna mengi ambayo yapo pale kwenye page yetu ile ya Thinkers TV. Unaweza pia kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Thinkers TV na uweze kuona vipindi mbalimbali ambavyo vipo kwenye ukurasa wetu huo wa YouTube kupitia Thinkers TV. Bwana, leo kwenye Utanga, lakini kabla tujaenda kwenye Utanga, tuwashukuru wadhamini wetu ambao ni Mariana Lovely pamoja na Cosmopolitan. Madam Jane, asante sana kwa udhamini wako huu mkubwa na muonekano wetu huu ambao mnauona kwa sasa hivi. Ni muonekano fulani hivi, yani muonekano fulani classic ambao tupo nao na tutaendelea kuwa nao vile vile. Asante kwa Mariana kwa muonekano wetu pia, kuanzia ngozi, uso mpaka nywele. Shukrani sana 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 sana. Na shukrani
Na kwa taarifa tu Blandina, ya watu ambao wa mikoa mingine ambao wengine wanakuja Tanga, chimbo Cosmopolitan, kuna vinywaji, kuna vyakula, chimbo la kutulia.
Bwana la kutulia.
Yani hata kama utakuwa umeibaki mwana cha watu pia kuna chobingo kibao Cosmo kuwekaeka hivi.
Umepause. Kwa kutulia.
Kwa karibuni sana.
Na hapa watu wanaokuja wote ni wastaarabu, hakuna makelele.
Kabisa.
Hakuna makelele.
Kwanza uzunguni
Tupo hapa kwenye bahari bwana, hapo tu. Baharini ni hapo. Yaani tunakula upepo wa bahari.
tunakula upepo mwanana.
Ule utamu wa pwani basi leo ndo umedhihirika vizuri. Ai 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 ai. Leo kwenye Utangani mimi nataka tuwakalie hasa baadhi ya wakina baba, baadhi ya wakina kaka, baadhi ya nyewe mabrother men. Mnaojifanya mabrother men.
Wavulana.
Wavulana wa mjini mnaojiita nyinyi matop in town, mnaojiita nyinyi watoto wa mjini, maana siku hizi mna jina lenu kwa wanawake mji. Tara.
Wanawakimji.
Nyinyi wanawake mji. Kuna tabia Malkia wa Huba, mimi nataka leo uizungumze na uikemee unavyoweza, ili mradi tu usivunje sheria za nchi.
Sitavunja. Sivunji.
Ile tabia ya baadhi ya wakina kaka tunapopita kwenye vijiwe vyenu zile maskani.
Maskani.
Ukipita umeona Bwana Rashidi aanza, umeona huyo ana loli hilo.
Hivi ngoja kwanza Blandina, kwani siku hizi kuna maskani njia hii?
Siku hizi mna wana maneno yao. Zipo, zipo maskani tele tele, zipo mimi nakwambia.
Njia hii? Njia hii. Haya tuendelee.
Bwana Rashidi aanza hana loli hilo. Siku hizi pia wanaume ambao hana loli hilo. Jamani, mwanaume mzima eti mkazana hana loli hilo, mwanaume mzima.
Hana ndula. Hana lolilo.
Mwanaume mzima wasema neno hilo, hana loli hilo na hana ndula. Hivi mimi naangalia kweli hivi huyu mwanaume kweli huyu?
Mwanamme ndo avaa suruali.
Useme hana loli hilo. Dereki ili huku, dereki rinagba.
Inagba.
Na raba kubwa namna hii. Alafu asema hana loli hilo.
Kama panyabuku. Baba kama panyabuku.
Usimuone vile yule demo yule. Yule Mwanaisha.
Shapita pale.
Shapita.
Kwani wewe nakuona brother vipi, nakuona wazengea zama saa nyingine mtu aweza ukapita maskani, unamshua wako tu mwenyewe mshikaji wako mwaelewana, ukapita tu vipi sister, akakuita mkasimama mkasalimiana.
Umependwa ile kabisa ile. Kosa la jinai.
Ukirudi mama, akirudi tu wamjua yule dada.
Kosa. Kosa.
Ah, shapita pale kama wachukua chukua tu. Yuko hivi. Mna nini wakina kaka? Mna nini? Vingereza vyao vya South Africa. Yuko hizi shapita sana. Mna nini nyinyi kina baba?
Kumbe hata hajapita. Hata neno la kukwambia I love you hajawahi.
Hata kukwambia kwanza, wala hata kuzungumza naye binadamu mtu hujawahi kuzungumza naye, akuzulia uongo.
Hata wala una mazoea naye.
Tena siku hizi nakwambia wanaume ni waongo nyinyi.
Mwapenda kutuvua nguo kama nini?
Wanawake pia tusubiri. Nyinyi wanaume ni waongo, wanawake tusubiri. Mmechukua tabia za kike tupu. Baadhi yenu wanaume ni waongo, ni wanafiki, mwazua pia.
Pia mwatengeneza story nyinyi.
Maana hizo ni kuzua. Huwezi kumzulia mtu tu kitu ambacho wewe huna uhakika nacho. Kwanza wala hujai kukifanya.
Alafu kuna hao wengine nao tabia zao, mtu ukishakuwa umemzoea we mtu binadamu.
Huwezi kuwa umemnunia kila mtu.
Kama sisi wengine ni vioo, kama hivi mtu wa kuona sehemu, mtu aweza kukusema vipi dada, wakusalimia, wamuitikia vizuri, wamuentertain.
Tuongea na kila mtu.
Mama ukimuentertain tu, antaka yule mwenyewe nitamchukua yule, nikimvuta kanga tu nda naye.
Kosa, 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 kosa. Ize
Ndio maneno yenu, tabia mbaya, hamna adabu.
sana.
Huko ni kukosa adabu. Majumbani mwenu mna dada zenu, mna shangazi zenu, mna mama zenu na mna watoto.
Na mna watoto pia.
Acheni uongo uliokithiri. Nyinyi ni waongo mliokithiri. Mtu akutengenezea story hata kwa mumeo. Saa nyingine una mwanamume ataka akuoe pia, mlivyokuwa maasidi iza hasada nyinyi pia mwatengeneza story.
Aenda tia fitna.
Wamchukua yule, afai yule, maskani nzima tu wamemchukua, kumbe maskini ya Mungu kucheka tu na watu.
Hana hata ajualo. Alafu hana hata ajualo.
Pia saa nyingine kucheka pia. Mtu huwezi kuringa bwana. Lazima mtu uzungumze na watu, usalimiane na watu. Basi mtu ukimuonyesha jino tu pia akusingizia wamtaka. Mna taabu nyinyi. Mna taabu nyinyi, wanafiki waongo nyinyi. Sijui mtaacha lini uluka zenu mbaya. Msiotafuta kazi za kufanya sasa hivi maisha ni magumu, lakini hamwishi story.
Watu siku hizi pia mtu ajiongeza. Watu walikuwa na majina yao mjini, sasa hivi mtu apiga boda boda. Kwani kuna kazi, kuna issue gani?
Na
Si upige tu boda boda.
kwanza pia mimi nashangaa njia hii pia bado uongo hamuachi. Kuna wengine mlikuwa mna maji hela mnadharau, mkipita pia mwamwagie wenzenu maji. Sasa hivi muendesha pikipiki, sisi ndio abiria wenu, lakini ni waongo nyinyi.
Na kupita kiasi labda unaweza kumpanda hiyo pikipiki ukamwita.
Mtu saa nyingine ni pikipiki umempanda umpe riziki, kuona ndugu yangu wa mjini, mama akishafika maskani umemwona nimempakiza yule, nataka kumchukua. Umetoka kunichukua wapi? Umetoka kunichukua wapi? Na uongo wenu wavulana waongo kama nini nyinyi, baadhi yenu mwatudhalilisha tu kila siku kututia aibu. Alafu nyinyi mna watoto wa kike, kwa nini hamfikirii?
Yaani
Kwa nini bongo zenu zimelala nyie baadhi ya wanaume waongo kama kitu gani bwana?
nacheka uchungu. Nacheka uchungu.
Mimi nina hasira nao. Alafu saa nyingine watamani uone jigari lako upite pale maskani ukawazoe wote uwamalize. Kama ingekuwa serikali haipo mngetutambua nyinyi. Waongo kama nini, hamtupi raha. Imekuwa mtu ataka utoke pia ende zako kwenye starehe zako pia waogopa wao kama ndo wanokulisha walivyokuwa maafiriti.
Waogopa. Waogopa kaka wenzio. Yaani wao ndugu zako wachukulia ndugu, lakini wenzako wala hawakuchukulii unavyowachukulia wewe.
Akikuona kuna wengine kama sisi wengine ndugu zetu wengine wamezaa watu wako Ulaya miaka 20, mtu mume wake yuko jela kafungwa. Mtu yupo saa nyingine binadamu rondo hizi hizi bado wala washiba mwanadamu.
Nafsi haihitaji kutoka.
Wataka utoke tu ukachangamke huko mbele mbele kwa wenzio mama, ukionekana imekuruzwa mama gerezani mkiadanga na ukimwi huku.
Adanga.
Nyinyi mmepima watu, mbona nyinyi ni waongo, ni wanafiki, mbona mna tabu nyinyi kaka zetu?
Wallahi nabata ushungu. Nabata ushungu.
Tena mwingine afanya kuapa na viapo, ni mlale mamangu walivyokuwa wabaya.
Wabaya.
Kama sio kweli mimi wachomwe nyinyi, mtaadhirika nyinyi, maisha ni magumu sasa hivi.
Mwanangu afe amwapia mwanae kwa kuapia.
Ukiapa na maisha nao pia enda zake. Kwa taarifa yenu nyinyi kaka zetu baadhi, nawaambia tena mnitizame kwa makini.
Maana hizo jela za wenzetu huko wenyewe watu wapigia simu muda wote, watu wapika, watu ni maisha kawaida. Simu mama umeikuruza, mkonga umeunyanyua.
Nyinyi kila siku kazi yenu mafanya kuomba mabando kwa wanaume zenu, shilingi hamuna na uongo nkazi.
Upeleke tu habari za mke wa mwenzio.
Yuko huko mtu mwenyewe kama umejitanda mtandio wako toka harusini, umejitia paro zako mama, umeonewa na wenyewe mapolisi kama ameajiriwa kazi ya kukulinda yeye.
Kwamba kama una uhakika nazo. Katoka, katoka.
Basi akisema maneno utafikiri hata siku moja akakuletea huo unga, shemeji huu mshikaji yuko jela, haya unga huu pika ule.
Hali yake sio.
Hakuletei kula, kuletei nini? Kazi yake ni unafiki tu kuupeleka jela. Waongo nyinyi, wanafiki wakubwa nyinyi.
Akitoka jela mtu jitalaka limeandikwa.
Msotafuta kazi za kufanya. Kazi za kufanya zimejaa tele. Mwajifanya ni watoto wa kimji, hamtaki kazi za liemba. Kazi zimejaa tele.
Mtoto wa kimji, mtoto wa kimji, mtoto wa kimji, mtoto wa kimji nini?
Mtoto wa kimji bongo.
Mtoto wa kimji ana hela.
Baraka kuvaa raba tu na perfume nyingi, hamna loli hilo.
Hello.
Baadhi ya kaka zetu waongo kama nini. Kazi yenu kutengenezea watu story. Mna story kama nini mwazitengeneza?
Fulani yule, mke wa fulani umemuona?
Ukishamjua tu mtu mume wake wataka umzoee ili ukampe habari. Hey, nimemwona mkeo, nimemwona shemeji.
Acheka cheka tu yule akikaa na kina nani pale cheka cheka tu.
Hey, nimemwona shemeji. Kazi yako cheo. Sasa nsicheke, wataka nune.
Sasa ninune.
Ovyo.
Mbona nyinyi hamjiongezi? Mbona nyinyi mwacheka na wadada wenzenu? Mbona sisi hatupeleki habari kwa wake zenu? Kwani sisi hatuwaoni?
Wachekewa ndio hao, wakichekewa wasema takiwa, wanafiki kama nini? Mtu wacheka kibinadamu, ona mshikaji, mtu wa kitaa, ngoja nicheke naye.
Kosa la jinai.
Uenda kutangazia mama kuchukua wamtaka.
Mna mitihani.
Kwa kupima wenzenu na vidole sasa na ngozi. Mtu Akutangazia bwa ngoma makaka, ngoma makaka umenipima.
Umeona yule? Anao.
Ule akutangazia kwa watu ngoma makaka akizunguka usiku aja tu tukanywe bia mbili basi, walivyokuwa wanafiki.
Daktari kidole. Ya, na mimi ngoma makaka. Mimi ngoma makaka na vipi? Bia mbili hizo za vipi?
Siri TV bia mkongo wa kufunikia. Tayuta.
Na vitambi vyenu vya juu juu hivyo kama mna kwa shakoo.
Vya juu juu. Mbona nyie hamwambiwi?
Hamna haya.
Madereki yenu ya nyuma.
Nyuso zimejaa vidude dude vyeupe vyeupe, hamjipatilizi nyuso zenu, kazi kuangalia wadada wenzenu wakipita tu mwatoka soro.
Alafu uongo wao ni upambe tu. Wengine uongo wao ni wa upambe. Kisa ni mtu kashaona mumewa na kitu afanya upambe na unafiki sasa.
Anza.
Ndio maana ukaambiwa wapambe nuksi. Wengine wapambe.
Sasa hello. Mimi nataka kuwauliza swali. Hivi nyinyi makaka zetu, baadhi yenu nyinyi mnaozungumza habari zetu mbaya, nataka niwaulize wale ambao hawajaolewa, mnapoenda kuwazungumzia habari mbaya kwa wale watu ambao wamewapenda, nia yenu ni nini?
Wataka ukoo pale, ni ukoo ule, si ukoo wewe wenu ni ukoo.
Nia yenu ni nini?
Nyinyi wenu ni ukoo. Mwapika vitumbua nyumba nzima, nyinyi wenu ni ukoo. Mnawaambia wenzenu si ukoo wenu ni ukoo.
Kitumbua kuanzia asubuhi mchana jioni.
Hamna lolilo.
Wala ndula tara.
Kazi yenu tu kukashifu wenzenu. Wanakashifa kama kitu gani?
Ukipita tu hana loli hilo, na sisi tuwaambia hamna loli hilo baba. Loli hilo ni
Wala ndula pia hamna.
loli hilo ni hela.
Baraka ni nino tu. Kuchonga ngenga.
Mnaongea alafu akipita mwenzenu labda kaja kutoka labda hapo kwenye mkoa tukaja mjini Tanga, mkishajua tukatua mjini Tanga.
Mwampa habari za humu njani, za humu mjini.
Bora.
Sikiliza hapa, kuna Mwajuma Ndala ndefu, kuna mwana vitaki upande, kuna sijui kinini nini wale. Sio wanawake wale. 10,000 tu ukimpa enda. Pia kazi yenu kuharibia watu, kuwashusha.
Akushusha.
Watoto kapewa hela zao, pia mwaambie wapewe 10,000.
Kuwashusha watu thamani.
Mna ila nyinyi kaka zetu. Kazi yenu kutuharibia tu. Alafu hatutaki wala nini, kazi yao tutatakapo wanaume wa Mbeya ka nini? Kuna mwanamke anataka mwanamume Mbeya, si uongo huo.
Hatutaki. Hatutaki. Sisi tunataka mwanaume anayetafuta hela.
Hatutaki.
Tara jamani, tuwaeleza kama mlele fahamu nyinyi mabraza kaka.
Mna hati nafsi zinduka. Uongo tu.
Muache tabia zenu za kuzua. Macho madogo.
Kaa piritoni. Macho madogo kama vuta sigara.
Ukiwaona kwa hiyo. Lakini habari za watu mwazijua, mjini macho yenu.
Mbea kaa nini? Saa zote kwa fulana nyeupe.
Zenye jipicha hapa.
Nimekula Nike bongo. Shakwenda sauzi zamani wataka utuchanganye sisi.
Baba zako kubwa oversize.
Na raba zako oversize, wavaa namba 7 alafu wavaa kiatu namba 11.
Hiyo huko. Ili mradi kututafishi tu nafsi zetu.
Ovyo.
Hamna, hatuna raha kwa ajili ya nyinyi kaka zetu.
Imekuwa mtu atakayefanya starehe zako pia wajinyang'anyia mababladina. Ukienda mahali pia wajificha ficha, ogopa wao. Habari zitafika.
Watapeleka taarifa zilizo makinika, maana nyingine hata hazijamakinika pia utazifanya zimakinike.
Mimi ninavyojua waongo ni mimi ninavyojua wanawake ndio tunatakiwa tuwe waongo. Mbona nyinyi wenzetu ni waongo mpaka mmetupita?
Sisi wala hatuna tabia hizo sasa hivi. Malkia sasa hivi sisi tuko bize kutafuta hela.
Kwanza tuna tabia hizo, tuna tabia hizo twazitoa wapi Blandina? Si wanawake sasa hivi vikoba vimetuangukia mama, marejesho yametuangukia mama, kodi za nyumba zimetuangukia mama. Uongo tumewachia wao wasiokuwa na kazi, wanaokaa maskani. Wasubiri jua lichwe wakajaze mafunda.
Ule
Oh.
msemo wa kusema kwamba mwanaume atakula,
Kwa jasho, kwa uchungu.
mwanamke atazaa.
Siku hizi kula kwa jasho na kuzaa kwa uchungu.
Sasa sisi sasa hivi vyote
Starehe tumewachia nyinyi na uongo wenu.
hebu mambo yote tumewachia nyinyi, afanyeni nyinyi.
Tuacheni sisi tupambane. Ushapambana mwenyewe ushachoka.
Akishaingia, akishajulikana.
Umewaona sasa ndenka zangu nkaresti hapo Cosmo. Ukishaonekana mama, kigoma cha daku chapigwa.
Mkonga
Siku hizi kionjo chake Cosmo.
dada yenu kaja.
Siku hizi dada yenu kionjo chake Cosmo. Saa 10 tu utamkuta.
Na sisi Malkia, sisi wenyewe hatuna hizo nguo za kusema ndo tuwavaa hivyo vitopu paka hapa. Wenyewe nguo zetu ni hizi pana pana. Wana kazi ya kupigia na simu. Dada yako kaja kama usiku wa vyombo.
Kama enda kwenye usiku wa vyombo. Kavaa mitandio kuwaka waka.
Usiku wa vyombo. Wewe wakuhusu nini wewe usiku wa vyombo? Alafu akishajua Mwakilambe katoka mkoa wa jirani ana vijihela kidogo.
Ana njuruku huko naye umekaa naye atajipitisha pitisha kwa brother vipi? Brother vipi? Hata hapo kamzoea.
Yaani ile mradi tu.
Wamjua yule vizuri yule.
Achana naye, mimi nitakupa demu mwingine.
Wamjua yule. Achana naye, mimi nitakupa mtu ana mpango wala nini yule.
Kuna demu.
Mji mzima ajulikana na tabia ngumu nyinyi.
Kaka. Sana.
Ala hatuwapendi na uongo wenu.
Hello. Jifunzeni mabraza kaka.
Mkiambiwa ukweli mwasema watu wakifa mwaziki, ndio mlivyo.
Hata msipotuzika tuna watoto wetu.
Amtuzike tukazikwe na site.
Si basi, kwani si tumezikwa?
Kwani kuna ubaya gani Songea?
Hey. Hello.
Twacheka lakini hatucheki kwamba twacheka utafurahi.
Twacheka uchungu, mwaharibia mpaka watoto wetu hawaolewi kwa uongo wenu.
Twacheka uchungu.
Alafu nyinyi mna watoto wenu pia mnao, mwajisahau. Watu wengine watu wazima, lakini mpaka leo bado wako maskani. Mpaka leo waongo, hawaachi uongo. Alafu wana watoto wao wakubwa, lakini mtu amharibia mtoto wa mwenzie.
Na majinzi yenu makubwa hayo, majinzi yale ukisimamisha la simama namna hii. Umevaa jinzi mwenyewe ajikuta mtoto wa mjini eti mwana wa kimji, mwana mkimji avaa jinzi gumu. Mwana kimji avaa jinzi gumu, mwana kimji avaa hizo kadeti kwa taarifa yenu.
Na kepu kubwa. Kepu kubwa, kichwa kimelika kwa kuvaa kofi, kwa kuvaa kepu.
Huku nywele ana mwa fulani.
Na upara.
Si tushamaliza leo Tangara.
Mna urazi kwa kuvaa kepu.
Walaza.
Uongo tu.
Ni hayo leo kwenye Utanga, na tumewakalia nyinyi baadhi yenu akina kaka, jamani mwatukwaza kusema la ukweli.
Tena mpunguze.
Twakwazika sana kwa tabia zenu za kutudiskasi.
Tena mpunguze, mna tabia mbaya. Alafu wanaume wenyewe pia watuambia, kaka zenu ndio wanaoharibia. Warudi pia kinyume nyume wakasema kwa taarifa yenu, kaka zenu ndio wanaoharibia. Zamani ilikuwa Tanga hapa kija mtu ni rafiki yako atakutumia matumizi, atakupa maji hela ya maana. Siku hizi hawa wasichana ndugu zetu wa Tanga, dada zetu hawa, ukimpa 10,000 tu kazi yenu kuharibia watu tu.
Fitna istizai.
Fitna tu.
Leo tumewakalia.
Ndio maana mkawi kwenda huko, mkifika mwabambo kwa uongo. Uko muongo fikiri.
Leo tumewakalia nyinyi baadhi yetu, leo tumewakalia nyinyi baadhi yenu akina kaka ambao mnapenda sana kujadili mambo ya watu, mnapenda sana kujadili wasichana wanapopita, mnapenda kuwajadili wale watu ambao labda wamepata stara za ndoa, basi mwapeleka taarifa ambazo si rasmi. Jamani, kiukweli tabia hiyo ni mbaya sana na mnazo sana baadhi yenu akina kaka. Jamani, muache mambo hayo yalikuwa ya kizamani, mnayo nyinyi mmeyabeba.
Kwani Blandina, ukimwacha mtu akaenda kibembereka naye, ukitulia ukimwacha mtu akisha kwenda kumuoa, kwani anapokwenda akaenda kimuona na mambo ovyo ovyo, si atamwacha mwenyewe?
Siachika mwenyewe. Kwani kuna ulazima wa kumpa mahesabu wewe?
Si atamwacha? Kwani kuna ulazima mpaka wewe ndio ukapeleke wewe taarifa ambazo hazihusiani?
Si vizuri.
Taarifa si rasmi, wapeleka taarifa ambazo sio rasmi nyinyi.
Mimi naitwa Blandina Lukindo. Asante kwa Mariana Love, asante kwa Madam Jenny wa Cosmopolitan hapa maeneo ya Sahare, asante kwa wote ambao mmetuangalia kupitia Thinkers TV. Anaitwa Malkia Wahuba, mpaka siku nyingine, bye bye.